Wote tumeshasikia neno mirathi. Sasa tunapozungumza mirathi, tunazungumza utaratibu mzima wa usimamizi wa mali za marehemu mpaka kufikia hatua ya kugawana, utaratibu mzima wa kisheria na ambao ni halali. Na utaratibu huu unahusisha pia mahakama. Sawa ndugu zangu, najua kwenye jamii tuna yule utaratibu wa mtu akifariki tunagawana tu, si huwa inafanyika hiyo? Ukiwauliza watu, jani kuna msimamizi wa mirathi? Hapana, tuliamua tu kugawana nyumbani. Lakini kisheria na utaratibu wa nchi yetu, mirathi ina utaratibu wa kuihusisha mahakama. Tunaelewana? Na nimesema mirathi ni utaratibu wa kusimamia mali za marehemu na mpaka kufikia hatua ya kugawana baina ya wale wanufaika. Na mtu sasa anapofariki, hatua ya kwanza ambayo inatakiwa ifanyike ili huu utaratibu wa mirathi uweze kufanyika, hatua ya kwanza huwa tunashauri wanafamilia wakae kikao cha pamoja cha familia. Na naamini maeneo mengi huwa tunafanya kwenye jamii zetu, mtu akifariki, wana ndugu mnakaa kwa pamoja. Ingawa sasa kinaweza kikaisha vizuri au kisiishe, si mambo yanayotokea. Maana hapo ndo kila mtu anaeleza makosa, mimi alinikosea hivi, fulani alinikosea hivi. Kwa mwisho wa siku mnajikuta lile lengo hata la kukaa halifikiwi. Lakini leo tunatoa elimu ili watu wajue nini na nini kifanyike ndani ya hicho kikao cha familia. Sababu mnaweza mkakaa kama hamjui nini na nini kinafanyika, ndo mnajikuta sasa ndo sehemu sasa ya kila mtu aeleze dukuduku lake. Na mimi nimehudhuria vikao nakuta kila mtu anaeleza dukuduku lake. Kwa hiyo mnajikuta mambo yale ya msingi mpaka mnamtawanyika, hamna kilichofanyika chochote kwenye yale mambo ya msingi yanayotakiwa yafanyike kwenye hiki kikao cha familia. Sasa ili muweze kuanza huu utaratibu, mchakato huu wa mirathi, mambo makubwa matatu lazima muweze kuyatambua. Jambo la kwanza, baada ya mtu kufariki lazima mfuatilie cheti cha kifo, si ndio? Ambacho kinatolewa na RITA, hii mamlaka ya vizazi na vifo. Lakini pia jambo jingine ndio hiki kikao cha familia. Hiki kinaweza kikaliwa hata kama cheti bado hakijapatikana, sababu ni vizuri kabla watu hawajatawanyika sana. Lakini pia jambo jingine la watatu, lazima mjilizishe marehemu aliacha wosia ama la. Sawa ndugu zangu, ingawa wengi huwa hatuulizi, si ndio? Lakini kwenye kiki kikao cha familia ndio sehemu ya kuulizana, jamani, ndugu yetu aliacha wosia, aidha wa mdomo au wa kuandika. Sasa niende moja kwa moja kwenye hii hatua ya msingi sana ambayo ni kikao cha familia. Mambo yapi na yapi mnatakiwa myafanye ndani ya hiki kikao cha familia au kikao cha ukoo wengine wanasema. Jambo la kwanza la msingi ambalo lazima lifanyike, lazima mjilizishe kama kuna wosia au hakuna wosia ulioachwa na marehemu. Kwa hiyo kama ni wa mdomo, maana yake watu tunaamini inahusisha wanafamilia, si walisema mashahidi miongoni wapo wawepo wanafamilia. Kwa kama ni wa mdomo, tunaamini wanafamilia watakuja waseme, jamani, huyu mtu aliacha maelezo namna gani mali zake ziweze kushughulikiwa. Maelezo yake ni yapi? Watasema wale ambao walimsikia akizungumza. Sawa jamani? Lakini pia hapo pia mtapata nafasi ya kujiridhisha, je, kinachosemwa ni kweli ama si kweli? Sababu kuna ile mtu tu amejitungia. Lakini pia jambo jingine la msingi ambalo linatakiwa lifanyike kwenye hiki kikao ni kutambua mali zilizoachwa na marehemu ni zipi. Sawa ndugu zangu, kutambua mali zilizoachwa na marehemu. Kwa hiyo kila anayezitambua mali ya marehemu atasema, jamani, marehemu ana shamba fulani aliliacha Magomeni. Lakini nje ya Magomeni ukienda Kisarawe kuna shamba jingine. Na ni vizuri watu tukaelewa, tufanye kwa ukweli. Yaani ukifika kwenye kikao basi taja mali ambazo marehemu ameziacha.
Lakini pia jambo jingine ambalo linatakiwa lifanyike kwenye hiki kikao cha familia ni kutambua wanufaika au wale walioachwa na marehemu au tegemezi wa marehemu. Na sheria inatambua watoto wa marehemu, mke au mume wa marehemu. Lakini pia sheria inatambua wazazi wa marehemu. Hicho ni muhimu sana kama wapo. Sawa ndugu zangu, nao sheria inatambua kuna kiwango fulani wanatakiwa wakipate. Kwa hiyo lazima mnapowatambua msisahau pia na wazazi wa marehemu kama wapo. Sasa wakiwa hawapo, usiseme wewe mjomba ndio sasa, jamani mimi mzazi ndo niliyesalia. Ah, wewe ni mjomba, wewe sio baba au mama. Haya mengine sasa ikitokea labda imezidi, sasa tuone jamani na mjomba na shangazi, ila kisheria inakuwa haitambuliki. Kwa hiyo lazima kwenye kikao muweze kuwatambua wanufaika wa mali za marehemu ni wapi na wapi. Lakini jambo jingine lazima mtambue kwenye mali, mtambue pia madeni ya marehemu. Sawa ndugu zangu, madeni ya kudai na kudaiwa. Wengi huwa tunatambua tu marehemu anadaiwa na fulani, mbona yale anayodai hayasemwi? Kwa hiyo kwenye hiki kikao, kama kuna mwanafamilia uliambiwa marehemu kabla, wakati wa uhai wake, kabla hajafariki alikwambia bwana, mimi fulani namdai 100,000. Wakati huu ndio saa ya kuzungumza, jamani, fulani anadaiwa na marehemu, ndugu yetu marehemu pia anadaiwa na fulani. Lakini pia kwenye jamii pia tuelewe, kwenye hivi vikao ndio twende tukashiriki. Kama unamdai marehemu, nenda ukatoe taarifa, jamani, mimi ndugu yenu nilikuwa ninamdai, ili unapoanza utaratibu sasa wa mirathi, ili nalo lizingatiwe. Kwa hiyo mambo makubwa niliyoyataja, si tumeyasikia? Kutambua kama kuna wosia ama la, kutambua mali alizoziacha marehemu, kutambua madeni, lakini pia kutambua wanufaika. Lakini jambo la msingi pia jingine, lazima mteue msimamizi wa mirathi za marehemu. Sawa ndugu zangu, kwenye hiki kikao kinatakiwa kiteue msimamizi. Kama kuna wosia, manake za wosia unaweza ukawa umetaja marehemu amezungumza kule, jamani, mimi msimamizi wangu ni fulani. Manake haitakuwa na haja ya kuteua msimamizi wa mirathi kwa sababu ameshatajwa kwenye wosia. Lakini kama hajatajwa kwenye wosia, mtachagua msimamizi wa mirathi. Na kwenye kuchagua msimamizi wa mirathi, sheria inasema ateuliwe mtu ambaye ni mwaminifu. Sawa? Kwa hatuteui tu kwa sababu ni mtoto wa marehemu au ni ndugu tu peke yake kama ni sababu, lakini lazima awe ni mtu ambaye ni mwaminifu, lakini pia yupo tayari kushughulikia usimamizi wa mirathi hizo za marehemu. Sawa? Sasa zoezi hilo likifanyika, mkishafanya hayo yote, mnatakiwa muandae muktasari sasa wa kikao cha familia. Kwa kwenye ule muktasari, wale walioshiriki wajumbe watasaini kwenye muktasari, mtasema ameteuliwa msimamizi wa mirathi fulani, mali za marehemu ni hizi na hizi, wanufaika ni fulani na fulani, mtazungumza humo mote. Madeni ya marehemu ni haya na haya, mtazungumza kwenye ule muktasari. Ambaye tumemteua kwa pamoja kuwa msimamizi wa mirathi, labda ni kaka wa marehemu au mke wa marehemu au mume wa marehemu au mtoto wa marehemu. Na msimamizi wa mirathi wanaweza wakawa zaidi ya mmoja. Sawa? Hatua hiyo ikikamilika, kinachofuata sasa ni kwenda kufungua sasa shauri la mirathi. Sawa? Na shauri la mirathi linafunguliwa wapi na wapi? Sheria inasema tuangalie marehemu wakati wa uhai wake alikuwa anaishi kwa imani ipi? Aidha alikuwa Mkristo, aidha alikuwa Muislamu, aidha alikuwa ni mtu anayeconfess au anaishi kwa mfumo wa kimila. Nayo inatambulika kisheria, mfumo wa kimila. Yaani hayupo kwenye imani ya Kikristo, hayupo kwenye imani ya Kiislamu, yeye anafuata mila na tamaduni, nayo inatambulika. Mfumo wake wa maisha ulikuwaje? Utaamua sasa mirathi ikafunguliwe wapi. Sasa vipo vyombo ambavyo vimepewa mamlaka ya kusikiliza mashauri ya mirathi. Kuna mahakama ya mwanzo, si ndio, ambazo zipo karibu na maeneo yetu. Kuna mahakama ya wilaya, lakini pia kuna mahakama kuu ina uwezo wa kusikiliza mashauri ya mirathi, lakini pia Kuna mahakama tunasema mahakama ya hakimu mkazi mteule wa wilaya. Sawa? Sasa kwa yule ambaye ni marehemu alikuwa na mfumo wa imani ya Kikristo, tuanze na alikuwa anaishi katika mfumo wa imani ya Kiislamu au kimila, sheria inasema mirathi yake itaenda kufunguliwa mahakama ya mwanzo. Sawa sawa, ndugu zangu. Tukumbuke tunachoangalia ni mfumo wa maisha wa marehemu ulikuwa ni upi, sio waliobakia. Au labda kama marehemu alisema jamani, mali zangu zigawiwe kwa mfumo fulani. Sawa? Kama alisema, maana yake tutaangalia kwa mfumo wake, tunaenda kufungua kwenye mahakama hii. Na kule mahakamani mtakachoenda nacho, nyaraka zinazotakiwa ziende ni cheti cha kifo. Nyaraka zinazoenda mahakamani ni cheti cha kifo, muktasari wa kikao cha familia pamoja na wosia kama upo. Sawa sawa, ndugu zangu, wosia kama upo. Kama haupo, manake utaenda na cheti cha kifo pamoja na muktasari wa kikao cha familia. Kwa kama ni alikuwa anaishi kwa mfumo wa kimila au Kiislamu, mtaenda mahakama ya mwanzo. Kama ana mali nyingi sana zinafika labda mabilioni, ndio mtaenda mahakama kuu. Lakini mahakama ya kuanzia ni ya mwanzo. Kama marehemu alikuwa anaishi kwa mfumo wa Kikristo, yani ni Mkristo, huyo mtaenda mahakama ya wilaya kama mali zake hazizidi thamani ya shilingi milioni 100. Milioni ngapi? 100. Mtaenda mahakama ya wilaya. Kama inazidi milioni 100, mali zile zote jumla yake inazidi milioni 100, mkikadiria inazidi milioni 100, mtaenda hii mahakama tunaosema mahakama ya hakimu mteule wa wilaya. Kwa hiyo mtafata msaada wa mawakili na kuweza kuandaa nyaraka za kwenda kufungulia huko. Lakini mahakama ya mwanzo utaenda utapewa fomu, mtajaza na kufungua shauri lenu la mirathi. Na kitakachoendelea, zitaendelea taratibu za kimahakama, kutangaza mirathi kwenye gazeti, kuenda kubandika kwenye serikali ya mtaa ambapo marehemu alikuwa anaishi, lengo ili watu waweze kuelewa kuna mirathi ya fulani. Kwa kama kuna mtu ana haki yoyote basi atatokea pale mahakamani. Kwa taratibu zote zikishafanyika za kimahakama, kusikiliza wanafamilia, mashahidi na nini, atateuliwa msimamizi wa mirathi. Kama umeachwa wosia, manake atathibitishwa yule aliyetajwa kwenye wosia kuwa msimamizi wa mirathi. Akithibitishwa, jukumu la kwanza ni kukusanya mali za marehemu. Sawa sawa jamani. Na huyu msimamizi wa mirathi ndio mwenye mamlaka ya kushtaki au kushtakiwa kuhusiana na mali za marehemu. Yaani si mnafunguaga kesi za ardhi? Si mnaambiwaga leteni, kama ni mali ya marehemu aletwe msimamizi wa mirathi. Kwa huyu ndio mwenye mamlaka ya kushtaki au kushtakiwa kwa niaba ya mali za marehemu. Kwa anatakiwa akusanye mali na baada ya hapo agawe na awasilishe ripoti mahakamani. Mara nyingi huwa wanatoa miezi 4 hadi 6 ya kukusanya, lakini pia miezi 4 hadi 6 ya kugawa. Maana yake kiutaratibu mirathi kama haina mgogoro wote inatakiwa ndani ya mwaka mmoja iwe imekamilika. Sawa sawa ndugu zangu. Kwa huu ndio utaratibu ambao unafuatwa kushughulikia mirathi pale mtu anapofariki, aidha ameacha wosia au hajaacha wosia. Kwa huwa tunafanya kienyeji, lakini tumekuja kutoa elimu ili wananchi tufuate zile taratibu zilizowekwa ili kupunguza migogoro baina yetu. Tunajua kuna watu hadi wanaumizana kwa sababu ya mirathi, si ndio? Si anatokea kwenye jamii, watu wengine wanaumizana, watu wanashambuliana, watu wanafariki. Yaani mna msiba mnaongeza msiba mwingine, lakini kwa sababu ya mirathi. Lakini tukifuata hizi taratibu zilizowekwa itapunguza migogoro kwenye jamii yetu. Jamani, tumeelewana hapo? Na ikitokea msimamizi wa mirathi anafanya tofauti na kile ambacho mlikubaliana, pia sheria inatoa nafasi ya kwenda kufungua maombi ya kumtengua msimamizi wa mirathi. Sawa?
Sasa kwa mfano msimamizi wa mirathi ameteuliwa akusanye mali agawi. Fanyeni taratibu nyie wanufaika, wanafamilia, fanyeni taratibu ya kupeleka maombi ya kumtengua msimamizi wa mirathi, mkiambatanisha hiyo sababu, yeza agawi mali au anachukua mali za marehemu anatumia kwa manufaa yake binafsi. Marehemu kaacha shamba, msimamizi ameteuliwa, yeye ndo anaanza kulima, agawi kwa wanufaika, yeye tu analima. Jamani, vipi bwana, shamba la marehemu? Ah, mimi ndo msimamizi nasimamia. Ah, mbona unalima unavuna mwenyewe? Nendeni mkafanya utaratibu wa kisheria wa kumtengua. Mnaenda mnapeleka maombi mahali ambapo mirathi imefunguliwa, maombi ya kumtengua msimamizi wa mirathi. Jamani, haya mambo si mazuri?
Mazuri.